Mheshimiwa JumaAweso, naibu waziri wa Wizara ya Maji, aisee, wakati serikali ikiendelea kuhamasisha wananchi kunawa maji vizuri na sabuni kwa maji tiririka, lakini kuna kiumbe mmoja kupitia mitandao ya kijamii ameandika kwamba nina uhakika bili ya maji ya mwezi huu watu watapelekana mahakamani, sio kwa kunawa huku. Unakutana na mambo kama hizi kwenye mitandao ya kijamii. Ujumbe wako kutoka Wizara ya Maji ni nini kwa wananchi?
Ujumbe ni kwenye mitandao mbalimbali kuona watu wakisema mwezi huu tunaweza tukapelekana mahakamani. Ni watoe hofu wa Tanzania, hatutofikia hatua hiyo.
Ni kweli kwamba kumekuwa na matumizi makubwa zaidi kwa msimu huu, na kama Wizara ya Maji mmeandaa utaratibu gani wa kuweza kushusha bei au kufanya nafuu fulani ili wananchi wasikwame kwenye swala la usafi?
Kuhusu hili swala la gharama za bili za maji, labda nitoe ushauri kwa Watanzania. Moja, maeneo mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam na maeneo mengine utakuta bei unit moja ya maji 1800 hadi 2000. Labda tuchukulie mathalani kwa bei unit shilingi 2000. Tunaposema unit moja ya maji, maana yake ni sana ndoo 50 za maji. Kwa hiyo kwa mtu ambaye analipia unit moja shilingi 2000, maana yake unit anatakiwa kwa ndoo 50, ndoo moja kama shilingi 40.
Kwa kusema hivyo, mheshimiwa, unamaanisha kwamba hakuna mwananchi ambaye atashindwa kulipia bili yake ya maji, au sio?
Kwa mwananchi wa kawaida wa kule Vingunguti na maeneo mengine kutumia ndoo 50 kwa siku si jambo jepesi sana, labda kama hawi na matumizi sahihi ya maji. Kwa hiyo ili kuepukana na ubambikiziaji wa bili za maji, wakati mwingine yule msoma mita anaposoma bili za maji, na yeye mwananchi, hebu kaa naye uone uniti zako amekusomea ngapi. Kama unasoma mtu amekusomea uniti umetumia kwa mwezi mzima uniti 4, maana yake unachukua 4 mara 2000, maana yake ni shilingi 8,000. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuzingatia na ufuatiliaji wanaposoma bili za maji ili na wewe uweze kushuhudia.
Neno la kumalizia kutoka kwako Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, especially katika msimu huu ambao tunahamasishwa zaidi kuwa wasafi ili kukabiliana na maambukizi ya COVID-19.
Kikubwa ni marufuku kwa wataalamu wetu na watu wa namna hii tutashughulika nao, kuwabambikizia watu bili za maji bila ya msingi wowote. Hili jambo tumeshalitolea maelekezo na tuwaombe wananchi. Kwa hiyo yote ambaye anapata usumbufu wa namna hiyo atoe taarifa, na sisi kama viongozi tutalishughulikia katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma bila usumbufu wowote.
At praf.paparaz, drop mawazo yako alafu tuone inakuwaje.